Watazamaji, kama nilivyoeleza tangu pale mwanzo wa kipindi, leo ni siku ya uhuru na Jamhuri ya Tanzania, na moja ya taasisi muhimu sana kwa taifa letu, taasisi hii ya VETA. Katika miaka yetu 60 ya uhuru, VETA imekuweko na sisi. Kuna ofisa wa VETA atanitambulisha jina na kutuambia VETA kwenye maonyesho ya Afrika Mashariki imekuja kufanya nini na hapa ndani ya banda lao wametuletea nini.
Naitwa Sita Peter, ni meneja uhusiano wa Mamlaka ya Elimu na Mafunzo ya Ufundi Stadi VETA. VETA katika maonesho haya tumeleta teknolojia mbalimbali ambazo zimebuniwa na walimu na wanafunzi wetu. Lakini lengo kubwa la kushiriki kwenye maonesho haya ni kuimarisha moyo au ari ya ujasiriamali kwa walimu na wanafunzi wetu, kwamba kuna teknolojia mbalimbali ambazo wanazitengeneza, kuna bidhaa mbalimbali ambazo wanazizalisha. Sasa waweze kupata mbinu, uzoefu wa kuweza kuziingiza sokoni ili zikaweze kutatua changamoto mbalimbali kwenye jamii na zikaweze kutumika kwa upana zaidi. Kwa hiyo hapa wanaonesha na wakiendelea kuuza pia, kwa maana ya kwamba sasa wanaingiza bidhaa sokoni, lakini pia wanapata uzoefu kutoka kwa wenzao wa Tanzania, mataifa mengine juu ya uzalishaji wa bidhaa mbalimbali, teknolojia mbalimbali, lakini mbinu za masoko na uuzaji wa bidhaa zao.
Asante sana, karibu kwenye banda la VETA. Mimi naitwa Mwalimu Frederick Uliki, nimetoka chuo cha ufundi cha VETA Kionda. Hapa nimeleta ubunifu wa mashine yenye rahisi za kupukuchua mahindi kwa ajili ya wajasiriamali wanaotaka kujiendeleza. Hapa naonyesha vitu viwili. Kwa mtu akisoma VETA anaweza kutengeneza mashine kama hizi akauzia wananchi akaweza kujiajiri. Pia wananchi wanaweza kutumia mashine hizi kwa ajili ya kusaidia wengine kupukuchua mahindi. Pia nimeleta mashine nyingine kwa ajili ya kutenganisha mbegu za ubuyu na unga wake. Hii mashine ndio mashine ya kuzuilia unga wa ubuyu. Yenyewe nimeibuni kwa sababu ya kurahisisha kazi ya wakulima kuweza kutenganisha ubuyu na mbegu zake. Unga huu una thamani kubwa na una vitamini nyingi. Ukiweza kufanyia kazi vizuri, unasaidia wananchi kuweza kupata virutubisho vingi ambavyo viko ndani ya unga wa ubuyu.
Kwa majina naitwa Theodora Kiungu, ni mwalimu natokea VETA Dakawa, Morogoro. Mimi nimekuja na bidhaa tofauti katika zana za ufugaji wa nyuki. Nimekuja na mashine hiyo hapo ya kukamulia asali. Unapovuna asali yako, hiyo hapo mashine, ukifungua hivi unaweka masega yako, then unafunga, ndio asali inatokea. Kuna kibomba cha huko nakuwa inatokea asali. Hapa tumeleta asali yenyewe iliyochujwa na safi kabisa, inapatikana katika chuo chetu cha VETA Dakawa. Asali halisi iliyotokana na mimea asilia ni nzuri kabisa. Tunavuna, tunazingatia ubora wote katika asali.
Kwa majina naitwa Linus Mwombeki, ni mwalimu wa ufundi ustadi chuo cha VETA Kigoma. Nimekuja na sabuni zilizotengenezwa kwa kutumia mafuta ya mise. Mise ni katika zao la mchikichi. Lile tunda lina sehemu ya juu inatoa mawese, lakini ndani kwenye mbegu ukipasua, ile mbegu ukikamua tunapata mafuta mengine ambayo tunaita mise. Sasa yale mafuta ya mise ndio yanayotumika kutengeneza sabuni kama hizi hapa. Hizi sabuni ni almaarufu kama sabuni ya Kigoma. Ila zamani ilikuwa inatengenezwa hii sabuni ikawa inawasha, inakata mikono kwa sababu ya kutokuwa na uwiano sahihi wa uchanganyaji au ratio sahihi katika uchanganyaji wa utengenezaji. Hii sabuni kwa sasa iko katika viwango vilivyo safi, unaweza ukatumia kwa kuogea na kufulia au kuosha vyombo.
Mimi naitwa Ali Isa, ni mwalimu wa kutoka chuo cha VETA Dar es Salaam, kitengo cha maabara. Na kwenye maonyesho haya ya wajasiriamali, mimi nimekuja na bidhaa mbili ikiwemo toilet spray disinfectant, dawa kwa ajili ya kuua bakteria wanasababisha UTI kwa viumbe hai hasa wanawake na hata pia wanaume. Na tulenga hasa kupunguza ile rate au kasi ya maambukizi ya UTI kwa wanafunzi na jamii kwa ujumla. Na dawa hii inatumika kwenye vyoo vya public. Kwa hiyo kabla hujatumia choo, unachukua chupa yako una shake then una spray kwenye shimo la choo. Pale unakuwa ushaua wale bakteria kwa muda wa sekunde 15. Na tayari TMDA washathibitisha na wameshapitisha iko passed.
Naam, ndugu mtangazaji, asante sana. Kwa jina naitwa Hamidu Shaban, ni mwalimu wa chuo cha VETA Dakawa katika fani ya bidhaa za ngozi. Kwa ujumla niseme kwamba bidhaa za ngozi ni vitu ambavyo adhimu sana kwa ajili ya kutengeneza bidhaa mbalimbali. Lakini pia niseme Watanzania wote napenda kuambia ya kwamba bidhaa za ngozi zinaweza kukupa Ajira na ukaweza kujikwamua wewe na maisha yako na kupelekea uchumi wa taifa kukua. Na pia niseme masuala ya ngozi hayaishii tu kwa kutengeneza viatu, unatengeneza bidhaa mbalimbali, na chuo cha VETA Dakawa chini ya VETA kinawakaribisha Watanzania wote katika kujifunza na kupata ujuzi. Karibuni sana Watanzania.
Naitwa Mwanahawa Kanju. Hii ni sehemu inayohusu mavazi kama mnavyoona na urembo wa mezani, wa ukutani, na pia tuna dialysis, tuna kazi za dialysis, tuna table mats, kuna aina nyingi ya vitu. Kuna vingine tumetengeneza kwa shanga, na hii ni kazi ya mikono ya wanafunzi. Hii ni mikono ya wanafunzi wa VETA na wamefanya kitu ambacho ni kizuri sana. Kitu ambacho tunajifunza sisi VETA, kwanza tunajifunza kuwa wabunifu, pili tunajifunza ujasiriamali. Unaweza ukaona kwa nini mtu anasema napenda kitu fulani, kwa sababu pale VETA tunakifundisha kwa moyo, na hata tunachukua muda wa ziada kufanya vitu vingine vizuri kabisa.